Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto amen.
Unajua hata kizungu kweli.
Point number one. Point number one. Oya, wacha kucheka hapa, mwende cheke huko nyuma. Oya buda. Mimi nikiongea mimi napiganga watu. Hamjui? Oh, point number one. Oh, kuna watu wanaongea hapa mambo ya kazi. Umejua hii shida mnakuja kudiscuss hapa kwa bunge, hii shida ni ya wazazi wetu. Point number one. Kwa sababu in Nairobi I don't think kuna mtu mwenye anaishi Nairobi mwenye hana kazi.
Eyawa.
Kwa sababu mwenye anaishi Nairobi mwenye hana kazi labda ni mtu mwenye anaishi kwao alipi rent, ama ni mwizi, ama ni pasta amezoea bwerere.
Eyawa.
Hakuna vile unaweza ishi Nairobi bila kazi. Hakuna venye mtu anaweza ishi Nairobi bila kazi. Unaishi aje? Unapata chakula aje? Hapa Nairobi kila mtu ako na kazi, na hata mzazi wako ndio mchawi number one.
Eyawa.
Hakuna venye mama yako anasimama tu katikati ya nyumba anakuombea, amefunga macho, anaombea kijana yangu nywele soz aende Nairobi, najua anaenda kukimbia na vitu ambazo zimetengenezwa na mkono ya binadamu. Na unajua vizuri kijana yako hajasoma, kijana yako hajaenda polytechnic yoyote, hana technical job, then unamwombea aenda uliwe Nairobi. Nairobi ni watu ambayo wamekuja kutafuta, na ukiangalia sana sana wenye wana manufaa Nairobi, wenye wana benefit Nairobi, mabeneficiary wa Nairobi ni watu ambayo wamesoma nyumbani, amekuja kutafuta pesa Nairobi. Lakini wenye wamesoma hapa, wenye wamegrow hapa, hakuna kijana hata mmoja mwenye ako na maendeleo hii Kenya.
Eyawa.
Wewe umewahi enda kwa ofisi gani? Niambie.
Wacheni kuweko bana.
Nataka niulize hivi, mtu anasema ati kijana mwenye amezaliwa Nairobi ako na kazi. Niambie mbunge mmoja mwenye anaongea Kisheng ati Chude Genje anguka nayo gonga tena. Kuna mbunge anaongea hiyo? Kuna president anaongea hivyo? Mimi nataka kusema hivi, hakuna hata ofisi moja utapata mtu ameandikwa mwenye anaongea Kisheng.
Sakaja anaongeanga.
Sakaja ile ni ya kujiwekelea. Sakaja ni nini? Ule ni Mkalenjin mwenye hata mdomo yake haina nini za Kalenjin.
Eyawa.
Kwa hivyo nasema hivi, mambo ya party ya ODM, mimi nataka tu kusema kitu moja. Mimi Kenya kuna mtu yeyote napenda kisiasa. Mimi napenda Raila Amolo Odinga, na hao watu wengine tunapendaga tu juu ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, mwenye Raila atainua mkono yake, hata kama Raila atainua mkono ya umbwa, mimi asubuhi nitapiga kura hapo na nilinde hiyo kura na mawe.
Eyawa.
Nitakuwa tu hapo hivi hii area nikilinda hiyo kura na mawe. Kwa hivyo nyinyi muagi, sijui timu Wanyonyi, sijui nani, mimi hao watu wote nawapenda kwa sababu wote wanapenda Raila. Babu Owino ameshikwa mara kadhaa akipigania Raila. Tim Wanyonyi amejisacrifice akilenga mpaka nini party yao. Unajua ndugu ya Tim Wanyonyi anaitwa nani?
Wetangula.
Wetangula. Na Wetangula kuna party yao ambayo inaitwa Ford Kenya. Na huyu Tim Wanyonyi ametoroka party yao ya Ford Kenya ya Boma.
Eyawa.
Amekuja kwa ODM. Lazima huyo pia tumshukuru, huyo ni mtu mzuri.
Hao wanaekelea double chance.
Mtu wa tatu ni mtu ambaye anaitwa Sakaja. Mr. Diplomat ni mtu ambaye amefanya kazi pia. Tusikatae. Mtu mwenye anaweza kataa Sakaja ni mtu mwenye hana mtoto, mwenye analala na long ya jeans.
Eyawa.
Kwa sababu Sakaja ni mtu ambaye ameleta kitu inaitwa dishi na county. Mtoto anakula na 5 bob. Dengu imejaa sufuria na unampinga. Na mtoto yako ulizana msichana ukalenga, wewe unaongeleza microphone Jacaranda, mtoto wako anasoma pale government school, Sakaja ndiye analea, anakula dengu ya Sakaja. Ukikuja hapo kwa microphone unasema Sakaja ni mbaya.
Utalia.
Mimi hao watu wote ni wazuri. Mpaka kwanza Sakaja ni mzuri sana.
Utalia.
Lakini Raila akiniambia umbwa ni mzuri kushinda hao wote, mimi nitajua hiyo umbwa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, kitu yenye Raila naona akiwa amekaa hata upande miti futi 40 ama 100 huwezi ona hiyo kitu iko tu hapa. Kwa hivyo ule mtu mwenye Raila atasimamisha hapo, ndio tutaamka asubuhi na tupige kura. Na juu raundi hii tumechorwa na watu wengine wanajiita Mount Kenya.
Wametuchora sana, wakasema oh, Raila anguke AU arudi Kenya tuwaungane na Gachagua ili tutoe Ruto. Mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, mimi nakupenda, si ati nakupenda damu, mimi nakupenda mifupa.
Eh, hawa.
Lakini kitu moja nataka kuambia Raila, ile siku ukitaka niwache siasa na nichukie Raila mpaka nikufe hadi niende kwa mchanga, ile tu siku nitaona Raila ameungana na Gachagua. Asa Raila anadansi hivi akicheka vile anacheka na Gachagua kwenye nyuma yake hivi. Hiyo siku ndio nitachukia siasa kabisa. Kwa hivyo Raila, fanya tu kitu yoyote, tuunganishe na mtu yoyote, lakini mimi mtu mmoja tu ndio nimekuomba, usijaribu kutuunganisha naye.
Kwa kuunganisha na
Mimi huwa nasema hivi, sisi kama Wajaluo tuko safe kwa Ruto, hata Ruto akiwa opposition leader, kuliko kuwa na Kalonzo akiwa president.
utalia.
Mnaweza impeachiwa hata usiku. Serikali ya nani ya Kalonzo hamna surety, mnalala tu mkifikiria mnaweza impeachiwa. Kama Gachagua ndiye alilala akiwa deputy president, kesho yake Gachagua si deputy president.
Eh, hawa.
Gachagua sasa anataka kufungwa jela miaka 12 ni treason. Hii Kenya ni Kenya ya wakora. Hii Kenya ni Kenya ya wakora, na ndio kwa maana napiga kelele hapa kila siku. Hawa Wakikuyu walituchora 2022, huku kwingine wakabea double chance, wakatupea mama mwenye amekuja na longi, hata makeup hakuwa anafanya, tukamtengeneza, tukamnunulia vitenge zote, sasa anavaa kama Mkongo.
Eh, hawa.
Rigathi Gachagua naye ako hii side. Longi alikuwa anafunga na nini kamba ya viatu.
Eh, hawa.
Sasa hii Gachagua anajua kuvaa, amesanyiwa koti za maiti maiti, sasa hii anajua kuvaa. Alafu sasa hii sasa President William Samoei Ruto mumeenda mkamfik mkampea deputy president mwenye hata jui cross barabara. Ruto akicross barabara ameshika Gachagua, watu wana cross barabara. Mulitutesa, raundi tuko na nyinyi. Sisi sasa hivi Raila alishaanguka AU, sisi tunajua sisi ni namba 2 hapa Kenya. Tunakuja kubadilisha katiba kwa bunge, juu sisi ndio tuko wengi kwa parliament. Tunakuja tu kusema vitu tatu. Kitu ya kwanza inaenda kufanya, kitu ya kwanza inaenda kupitisha hii Kenya, kuku zinafaa kuchanjwa, na tunaanza kuchanja kuku za Mount Kenya, na kuku yako inadungwa sindano, unapeana ID.
Utakufa. Eh, hawa.
Tunataka ikifika mwezi wa tatu next month, Ruto ako na kura milioni 10 ya Mount Kenya.
Hata kuku ni za Waluya. Wakikuyu wananga.
Kitu ya pili nataka kupitisha kwa bunge ni kitu moja. Ukisimama president, labda ukuwe number 1 ama 2, lakini number 2 mnajua Raila. Kwa hivyo ukikuwa number 3 kuendelea nyuma, unafungwa jela miaka 7 7 7 7. Kwa hivyo mi naomba wenye wanavaa nguo wenye inaandikwa natembea sijui nakimbia sijui Matiang'i, msikosee baba ya mtu. Matiang'i, kama uko na kazi ya kufanya, wachana na hao wa Kenya. Hao ni watu wa propaganda. Utafungwa jela bure. Wewe bado uko na kesi na Wakenya.
Utapi.
Wewe ndio uliua Baby Pendo.
Pendo Kisumu.
Wewe ndio bado ukapotea na Msando. Tunataka watu tena. Sasa umerudi unataka kusimama na Ruto, wewe utakufa jela miaka 22.
Utapigwa. Eh, hawa.
Kwa hiyo mimi nataka kuambia Matiang'i, usijaribu kusimama. Unajaribu kusimama na watu wa Kisii ni watu 600,000.
Eh, hawa.
600,000 watakupigia kura aje? Na Kenya unapiga kura na ukabila. Kwa hiyo mimi naambia Matiang'i, hakuna siku Mluya atasimama president. Mluya mwenye atakuwa president wa kwanza ni Raila. Na sisi tumesema mambo ya mwisho, kama sio Ruto, kama si Ruto, Raila the sixth. Kama si Ruto, Raila the sixth. Sisi 2027 tunapiga double chance. Raila anasimama, Ruto anasimama.
Bunge inasemekana ifungwe.
Ndovu ni mbili.
Patane kando.
Mtu mwingine akisimama na ukikuwa namba 3, jela miaka 7.
Eh, hawa.
Kwa hivyo mwachie Raila na Ruto washindane. Shetani mbili kwa debe moja. Heri upigie mganga ama upigie mwizi. Kati ya hao wawili. Raundi hatutaki mlevi kwa ballot box. Kwa hivyo mimi nimemaliza. Mimi ninaitwa Tolbaga Nywele Sauce. Tukutaneni kesho jioni, bunge imeisha. Ukipatikana hapa at your own risk. Asanteni.